Yaani siku zote yeye kimya, mpaka anaitwa mzee baridi huyo, mzee cool, mzee cool huyo kaingia, mpaka watoto wakimuona mzee wanajiingiza kwenye mivungu. Ukitaka kumjua mtu kama ni mwema, nenda nyumbani kwake, sawa? Sasa ili uende nyumbani kwake, mfatana naye ndio utajua kama mwema. Halafu aingie ndani kwake na wewe akwambie karibu. Ukiona watoto wanamkimbia ujue huyo mbaya huyo. Na kama hana watoto, paka mle ndani kama yumo, akimuona tu akitizamana hivi, safari paka, basi ujue huyo jamaa siye huyo. Paka kuna kitu kingine, paka anaelewa bana. Hutizamana kwanza, nyao, akamwangalia nyao, nyao. Akiangalia akitupa jicho lake la yule jamaa alivyo. Safari bwana. Kabisa bwana, wako watu namna hiyo. Roho zao zimekuwa, yani ule ukimya wake wa ubaya hasa. Kimya, huyo anaweza kukutilia sumu bwana, akiambiwa huyu mtilie sumu anaweza. Kimya. Basi tena mtu mkimya alafu avae miwani ya kiza ndo kabisa. Maana kiza juu yake. Hatari wale, meno yale huyaoni. Unauliza macho yako wapi, mdomo ndo upi? Hatari bwana. Kabisa bwana, wapo watu namna hiyo bwana. Wako rofi kama nini. Wakati wa kula kama ametokezea paka anakaa na rungu hivi. Wewe anazungumza na paka, wewe usikhanithi mie. Utachezea rungu sasa hivi. Maana yeye kila kitu hata, maana yeye hana mkabala mzuri na viumbe. Hana mkabala mzuri na viumbe bwana. Hata kuswali msikitini pia haswali. Nyumbani ndio anakoswali yeye. Akiambiwa Sheikh bwana msikitini tuje tuswali jamaa. Tunachoambiwa tuswali. Hatukulazimishwa jamaa. Na swali basi na swali. We kama unaswali nyumbani na we ni mwanamme bwana, swala yako haitimii bwana, ina mitihani na haitakiwi, kwa sababu sisi tumeamrishwa tuswali msikitini jamaa, na hapa ndo tunapojenga udugu na mapenzi yakapatikana. Tunafundishwa hapa kupendana. Wewe unaswali nyumbani kwako tu, wewe siye mashaka hayo. Uislamu hauko hivyo. Uislamu umejengwa umoja, kupendana, namna ya kuoneana huruma. Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhina maahu, na wale ambao waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashidau ala alkufar, wana nguvu juu ya makafiri bwana, na hawautaki ukafiri, ndo maana yake. Ruhamau bainahum, huoneana huruma wao kwa wao. Njoo ukampose mwanawe mtu kama huyu, utizame hiyo balaa. Wiki mbili hamjapata majibu kwanza. Anavojishoa karinga. Maana tena anaona kama na nani sijui. Mnamtaka mwanangu? Maana alifikiri labda kama anatakiwa yeye tena. Ana mitihani mtu kama huyu. Ana masala 40 kidogo. Mnatokea wapi? Nyinyi kina nani? Mpaka yule mwanamke anasema, huyu mume wangu labda mje mseme naye nyie, lakini sijui kama atakubali. Kuna watu wanajulikana na wake zao hasa kama wakorofi. Hey! Mkewe hasa anamjua kama mkorofi. Lakini wanawake wana uchawi, eh? Sijui mambo ya starehe, sijui wanaomba vipi kwa watu kama wale. Na hutokezea akacheka yule. Mambo hayo najua wenyewe. Wa ila huna hadha. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.